Qala alulama watalaffudhu binniyati bid'a, na kutamka ile nia ni uzushi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الشيخ الألباني رحمه الله: الفائدة الثانية. قال: ويرى القارئ الكريم أن هذه الصيغ على اختلاف أنواعها فيها كلها الصلاة على آل النبي صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته معه صلى الله عليه وسلم. Msomaji anaona kwamba matamshi haya ya kumsalia Mtume sallam ala ikhtilafi anwa'iha, kwa tofauti ya sampuli zake, fiha kulluha as-salatu ala ali nabii sallam, yote matamshi hayo yana as-salatu ala ali, kuwasalia jamaa za Mtume sallam na wake zake na watoto wake pamoja na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falidhalik falaysa min as-sunnah wala yakunu munafidhan lil-amri an-nabawi man iqtasara ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammadin fahasbu. Falaysa min as-sunnah, falidhalik falaysa min as-sunnah, si katika sunna. Wala yakunu munafidhan lil-amri an-nabawi, wala mtu hawi ni mwenye kutekeleza amri ya Mtume, man iqtasara ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammadin fahasbu, anayefupisha kusema Allahumma salli ala Muhammad peke yake, huyu bado hajatekeleza amri ya Mtume, na si katika sunna kwamba hiyo ndio salatu ala nabii. Bal la budda min al-ityani bi ihda hadhihi siyaghi kamila, lazima kuleta moja ya matamshi haya kamili. Moja ya matamshi haya tuliyoyasema, sampuli saba hizi za salatu ala nabii, mtu alete moja katika sampuli hizi, hapo ndio itakuwa amemsalia Mtume za sallam kikamilifu. Tafahamu? Bal la budda min al-ityani bi ihda hadhihi siyaghi kamila kama jaat anhu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La farqa fi dhalika baina at-tashahhud al-awwal wal-akhir, hakuna farqa katika hilo baina ya tashahudi ya kwanza na ya mwisho. Salatu ala nabii ni hii hii, hakuna farqa baina ya tashahudi ya kwanza na ya mwisho. Wa huwa nassu al-Imam Shafi'i fi al-Umm, na hiyo ndio nasi ya maneno ya Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm. Faqala wat-tashahhudu fi al-ula wath-thaniya lafdhun wahidun la yakhtalifu. Tashahhud katika ya kwanza na ya pili, wat-tashahhudu fi al-ula wath-thaniya lafdhun wahidun, tahiyatu ya kwanza na ya pili ni matamshi mamoja, la yakhtalifu, hayatofautiani. Wa maana qawli at-tashahhud, yani at-tashahhud was-salatu ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Tashahhud na salatu ala an-nabii ni matamshi mamoja, hakuna kwamba tashahudi ya kwanza ni fupi ya mwisho ni ndefu. Ya kwanza ni hivi, ya mwisho ni hivi, yote ni moja. Wa maana qawli at-tashahhud was-salatu ala an-nabii sallam la yujzihi ahaduhuma 'anil akhar. طيب، يقول ومعنى قولي التشهد التشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Hani maneno ya Imam Shafi. Maana maneno yangu tashahud Yani tashahud na salatu ala nabii sallam la yujzihi ahaduhuma anil akhar, moja yao haitoshelezi na mwingine. Kwa tashahud na salatu ala nabii matamshi yake ni mamoja, hakuna ikhtilafu baina ya tashahudi ya kwanza na ya pili. Shafahamu, matamshi ni yale yale, na salatu ala nabii lazima iwe kamili, sio Allahumma salli ala Muhammad wainuka. Na alfadhi zote zimekuja hizi ni kwamba zamsalia mtume na jamaa zake na dhuria zake. Unaona, kwa salatu ala nabii kamili haitoshelezi Allahumma salli ala Muhammad peke yake haitoshelezi. Kwa hiyo mtu aidha ahifadhi moja katika matamshi haya au ahifadhi aina tatu au nne, lakini sio hiyo Allahumma salli ala Muhammad peke yake. Wazi hadha? Wa amma hadithu kana la yazidu fi rak'atayn ala at-tashahhud fahuwa hadithu munkar kama haqqaqtuhu fi ad-dha'ifa safha 500 wa 1000 au 186. Hadithi kana la yazidu fi rak'atayn ala at-tashahhud, ilikuwa hazidishi katika rakaa mbili juu ya tashahhud. Hii ni hadithi munkar. Hii ni hadithi munkar kama haqqaqtuhu fi dhaifa. Hadithi munkar nipi? Hamjasoma mustalah bado? طيب. المهم ما رواه الضعيف مخالفا لما رواه الثقة، ndio munkar. ثم قال الشيخ الألباني: وإن من عجائب هذا الزمن ومن الفوضى العلمية فيه أن يجرأ بعض الناس، وهو الأستاذ محمد إسعاف النشاشيبي في كتابه الإسلام الصحيح، على إنكار الصلاة على الآل في الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. Sheikh Albani anasema ni katika mambo ya kushangaza katika hizi zama hizi, na ni katika faudha alilmiya, fujo la kielimu, an yajraa ba'dhu nnasi, kufanya ujasiri baadhi ya watu, naye ni Ustadh Muhammad Isaf An-Nashashibi katika kitabu chake Al-Islamu Sahih. Ujasiri gani aliofanya? Wa kukataa as-salatu ala al-ali fi salati alayhi sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakuna as-salatu ala al-ali, ala ar-raghmi min wurudi dhalika fi sahihain wa ghayrihima an jam'in min as-sahaba, pamoja na kuja lafzi hilo katika sahihain na visivyokuwa hivyo katika vitabu vya hadithi, an jam'in min as-sahaba, kutokana na kundi la masahaba, minhum Ka'b ibn Ujra wa Abu Humaid as-Sa'idi wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Mas'ud al-Ansari wa Abu Huraira wa Talha ibn Ubaidillah. Wa fi ahadithihim annahum sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi zao ni kwamba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusalli alayka, kaifa nusalli alayka, vipi tukusalie? Fa'allamahum sallallahu alaihi wasallam hadhihi siyaq, Mtume akawafundisha matamshi haya saba tuliyosoma wiki iliyopita, na kila moja katika matamshi haya inayo hiyo wa ala ali Muhammad, wa ala ali Muhammad au ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Kwa hiyo huyu anasema amepinga hiyo as-salatu ala al-ali, huyo Nashashibi. Wa hujjatuhu fil inkari, hoja yake katika kupinga hii, anna Allah ta'ala lam yadhkur fi qawlihi sallu alayhi wa sallimu taslima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema hapa hakuna salatu ala al-al, hapa ni kumsalia mtume tu na salamu, hakuna as-salatu ala al-al. Ma'a an-nabii sallam ahadan lam yudhkar, hakutajwa yoyote pamoja na mtume hapa katika aya hii. Thumma ankara wa balagha fil inkari an yakuna as-sahabatu qad sa'aluhu sallallahu alaihi wasallam dhalika as-su'al. Kisha amepinga tena akazidisha katika kupinga kuwa masahaba walimuulizia au walimuuliza mtume sallam swali hilo, hiyo kaifa nusalli alaik. Pia anapinga kwa masahaba hawa hawakumuuliza mtume swali hilo. Lianna salata ma'rufatu al-ma'na indahum, sababu hiyo sala maana yake inajulikana kwao, wa huwa dua, na maana yake ni dua. Fakaifa yasalunahu, vipi watamuuliza mtume jambo ambalo wanalijua? Ndiyo maana yake. Ha? Vipi hawa masahaba watamuuliza mtume kaifa nusalli alaik wakati wanajua maana yake? Wa hadhihi mughalatatun makshufa, na hili ni kosa la wazi. Lianna sualahum lam yakun an ma'na salati alayhi, sababu swali lao halikuwa la kuulizia maana ya kumsalia hata yarudda ma dhakarahu. Safahamu, hawa hawakumuuliza maana ya kumsalia, walimuuliza nafsi ya kumsalia, wamsalie vipi. Wa inma kana an kaifiyati salati alayhi, isipokuwa hilo swali lilikuwa namna ya kumsalia, kama jaa fi jamii riwayat ala ma sabaqat al-isharatu ilayhi, kama ilivyokuja katika riwaya zote kwa ilivyotangulia kuziashiria. Wa hinaidhin fala gharaba, asema Sheikh Albani, fala gharaba, hakuna kushangaa hapo, liannahum saaluhu an kayfiyatin shar'iyyah la yumkinuhum ma'rifatuha illa min tariqi ash-shari'i al-hakim al-alim. Sababu masahaba walimuuliza mtume namna ya kisheria ya kumsalia, namna ambayo wao hawawezekani kuijua isipokuwa kupitia njia ya nani? Ya ashari ambaye ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walimuuliza kaifa nusalli alaika, hawakuuliza maana hii namna ya kumsalia, lafzi la kumsalia, wamsalie vipi. Wa hadha kama saaluhu an kaifiyati salati almafrudha, kama walivyomuuliza kuhusu namna ya sala za faradhi, bimithli qawlihi ta'ala wa aqimu salata, simamisheni sala. Fa inna ma'rifatahum liasli ma'na salati fi al-lugha la yughnihim 'ani as-su'ali an kayfiyatiha ash-shar'iyya. Fa inna ma'rifatahum, kujua kwao, liasli ma'na salati fi al-lugha, kujua kwao asli ya maana ya sala katika lugha, la yughnihim ani suali an kaifiyatihi sharia, huko kujua huko hakuwatoshelezi kuulizia namna ya sala ya kisheria. Wanajua kwamba as-salatu fi lugha ad-du'a, masahaba wanajua kwamba maana ya sala katika lugha ni dua, lakini walimuulizia mtume namna ya kusali hiyo kwa kisheria ni vipi? Fahamu? Ndio hii pia hapa wamemuuliza namna ya lafzi la salatu ala nabii ni lipi, hakumuuliza kuhusu maana. Wa hadha bayinun la yakhfa, na hili liko wazi halijifichi. Wa amma hujjatuhu almusharu ilaiha fala shay'a, ama hoja yake hiyo iliyoashiriwa haina lolote, hoja yake hiyo haina lolote, kwamba eti katika aya ya Suratul Ahzab haikutajwa wa alihi, imesema sallu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakuna wa alihi wala wazwaji. Asema hoja hii la, yani si lolote, fala shay, hana lolote katika hoja hiyo. Dhalika li'annahu Min almalumi inda almuslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa almubayyin likalami rabbil alamin, ni jambo linajulikana kwa Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye kuweka wazi maneno ya Mola wa viumbe vyote. Yeye Mtume ndiye anayeweka wazi, ndiye mufassiri wa kwanza wa maneno ya Allah, kama qala ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia hii Qur'an ili uwawekee wazi watu hayo yaliyoteremshwa kwao. Faqad bayyana sallallahu alaihi wasallam kaifiyata salati alayhi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi namna ya kumsalia. Wa fiha dhikrul al, na katika namna hiyo ya kumsalia kuna kutajwa al, jamaa zake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, iko hii wa al. Kwa hiyo Mtume ndiye aliyefasiri Qur'ani. Shafahamu? Qur'ani naam haikutajwa. Sasa nani aliyefasiri Qur'ani? Ni Mtume kaifasiri Qur'ani kwa hizi hadithi zake. Sawa sawa. Fawajaba qabulu dhalika minhu, kwa ni lazima kulikubali hilo kwa Mtume kwamba yeye ndiye aliyesherehesha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, liqaulihi ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteeni Mtume lichukueni mlifanye, na alilokatazeni nalo liwacheni. Dalili nyingine, wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi sahih almashhur, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, ala fahamuni, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja nayo. Inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na hiyo Qur'ani. Nini hiyo mfano wa Qur'ani? Nini? Sunna, hadithi. Ha? Nimepewa hadithi ni mfano wa Qur'an, ni wahi kama Qur'ani, ndio maana yake. Wa huwa mukharrajun fi takhrij al-mishkah. Thumma qala walaita shi'ri madha yaqulu an-Nashashibi wa man yaghtarru bibahraji kalamihi fi man asa an yunkira at-tashahhud fi as-salah. Natamani nini atasema huyu Nashashibi na wale wenye kughurika naye, wenye kughurika kwa uzuri wa maneno yake. Fi man asa an yunkira at-tashahhud fi sala, kwa mtu ambaye pengine anaweza akapinga tashahudi katika sala, au ankara ala al-haidhi tarka as-sala was-sawm, au akamkataza mwenye hedhi kuacha kusali na kufunga, fi haidhi, katika hedhi yake. Abidawa anna Allah lam yadhkur at-tashahhud fi al-Qur'an, ni kwa madai kwamba Allah hakutaja tashahud katika Qur'ani. Katika Qur'ani kuna tashahud, tashahud iko katika Qur'ani. Yatoka wapi tashahud? Nani aliyoweka? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafahamu? Abidawa anna Allah lam yadhkur at-tashahhud fi al-Qur'an wa inma dhakara al-qiyama wal-ruku'a was-sujuda faqat. Allah ametaja kusimama na kurukuu na kusujudu tu katika Qur'an. Wa annahu ta'ala lam yusqit fil Qur'ani as-salata was-sawma 'anil haid, na pia Allah subhanahu wa ta'ala hakumuondoshea katika Qur'ani sala na saum mwenye hedhi. Falwajibu alaiha alqiyamu bidhalik, kwa wajibu kwa mwanamke atekeleze basi asali hivyo hivyo, sababu hakuna katika Qur'ani, sio hakuna katika Qur'ani kwamba ni haramu mwanamke mwenye hedhi kusali, ni haramu katika kwa mwenye hedhi kufunga. Katika Qur'ani ipo hiyo? Iko wapi? Katika sunna. Shafahamu? Katika sunna ndio iko hii. Fahali yuwafiquna hadha almunkara fi inkarihi, je, wanawafiki munkari huu katika kukanusha kwake as-salatu ala al-ali huyu? Am yunkiruna alayhi dhalika, au watamkanusha hilo kwake? Fa in kana al-awwal, ikiwa ni illa kwanza, Wadhalika mimma la narjuhu, hili ni katika ambalo hatulitarajii kumwafiki Nashashibi kusema kwamba kila ambacho hakiko katika Qur'ani basi hakifuati, hilo halitarajii. Faqad dhallu dhalalan mubina, ikiwa wanamuafiki katika hilo wamepotea upotevu wa mbali. Wa kharaju an jamaati almuslimin, itakuwa wametoka na katika kundi la Waislamu ikiwa wanaitakidi nini? Kwamba kila kilicho katika Qur'ani ndiyo hiyo hiyo tu, hawataki hadithi, wanataka Qur'ani tu. Kilichotajwa katika Qur'ani ndiyo lazima, kilichokatazwa katika Qur'ani ni hicho hicho. Ikiwa wataitakidi hivyo, faqad dhallu dhalalan ba'ida, wamepotea upotevu wa mbali. Wa kharaju an jama'ati almuslimin, na wametoka katika kundi la Waislamu, wamekuwa makhawarij. Wa in kana al-akhar, ikiwa ni ili jingine, faqad wufiqu wa asabu, wamewafikishwa na wamepatia sunna. Jingine ni lipi? Jingine ni lipi? Naam, kuthibitisha. Aiywa, kuthibitisha kwamba kuwe na sunna ndio inaofasiri Qur'ani. Wakikiri hili hapo wamepatia. Fama raddu bihi ala almunkar, itakuwa walilorudia huwa munkar, fahuwa radduna ala nashashibi, itakuwa ndiyo raddi yetu kwa huyu Nashashibi. Ikiwa watamrudi kwamba Qur'ani inafasiriwa na hadithi, hiyo ndio raddi yetu kwa huyu Nashashibi. Tunamwambia hivyo hivyo kwamba hadithi ndizo zinazofasiri Qur'ani. Wanazzalna ilayka dhikra wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim waqad bayyana laka wajha dhalik, tumekubainishia njia ya hilo. Fahadhari ayuha almuslim, tahadhari ewe Muislamu, an tuhawila fahma alqur'ani mustaqillan ani sunna. Tahadhari ewe Muislamu kujaribu kuifahamu Qur'ani hali ya kupekeka na sunna, yani Qur'ani peke yake. Tahadhari hilo. Fa innaka lan tastati'a dhalika walau kunta fi lughati Sibawaihi hadha zaman au Sibawaihi zamanik. Huwezi ukafahamu Qur'ani peke yake bila sunna, bila hadithi. Huwezi hivyo, hata kama katika lugha wewe ni Sibawaihi wa zama zako, unajua sana nahu, pia huwezi ukaifahamu Qur'ani peke yake bila hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa haka almithala amamaka, chukua mfano huu mbele yako. Fa inna an-Nashashibi hadha kana min kibari ulamai lugha fi alqarni alhadir. Huyu Nashashibi alikuwa ni katika maulamaa wakubwa wa lugha katika karne hii ya sasa. Fa anta tarahu qad dhalla, kwa hiyo wewe umeshaona kwamba hapa amepotea huyu Nashashibi. Hina ightarra biilmihi fi lugha, wakati alipoghurika kwa ilmu yake katika lugha. Walam yasta'in ala fahmi lugha fi alqur'ani alhadir, hakutaka msaada kwa kuifahamu hiyo Qur'ani. Falam yastati falam yasta'in ala fahmi alqur'ani bisunna, hakutaka msaada kufahamu Qur'ani kwa hadithi. Bali innahu ankaraha, bali amekanusha hadithi kama arafta, kama ulivyojua. Wal amthila ala ma naqulu kathiratun jidda la yattasi'u almaqamu lidhikriha, mifano kwa haya tunayosema ni mingi sana, maqam hayapati nafasi ya kuyataja yote. Wa fima sabaqa kifaya, na katika yaliyotangulia yanatosha. Kwa hiyo sio hoja hii aya ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Kwa vile aya haikutaja wa ala ali Muhammad sio hoja. Shanifahamu? Sababu aya imefasiriwa na sunna za Mtume sallam, ndizo zilizofasiri katika matamshi haya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo faida hii ya pili inaelezea kwamba kumsalia Mtume sallam kuwe na wa ala ali. Katika matamshi haya yote yametajwa wa ala ali Muhammad. Haitatosha Allahumma salli ala Muhammad mtu akainuka tayari imemalizika hiyo salatu ala nabii, haitatosha hivyo. Tunatakiwa salatu ala nabii kamili kama ilivyokuja katika matamshi haya. Lakini bahati mbaya maimamu wengi, sisemi wote, maimamu wengi wa msikitini hizi salatu ala nabii hizi hawazijui hizi. Shanifahamu? Wengi hawazijui hizi. Wewe ukiangalia ukifanya mtihani siku moja, hawa maimamu wengi wa misikiti hii, hebu nisemee hapo salatu ala nabii kamili, utaona anavyobabaika. Sasa hawajahifadhi matamshi haya kumsalia Mtume. Mwisho wao ndio hapo Allahumma salli ala Muhammad, kwisha. Haikamilishi. Kwa Sheikh anasema haitoshi Allahumma salli ala Muhammad peke yake haitoshi, kwa sababu halikuja lafdhi hilo. Mtume hakufundisha lafdhi hilo Allahumma salli ala Muhammad peke yake, hakufundisha hivyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad, mpaka mwisho wake. Alfaida thalitha, wa yara alqari'u aidan, anaona msomaji pia, annahu laysa fi shay'in minha lafdhu siyada, hakuna katika lafdhi lolote katika siyagh za kumsalia Mtume hakuna lafdhi la siyada. Sayyidina, lafdhi la siyada ni sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina. Hakuna katika matamshi haya saba tuliyosoma lafdhi la sayyidina katika kumsalia Mtume. Walidhalik ikhtalafa almutaakhirun fi mashru'iyyati ziyadatiha fi salawati librahimiyya, wamekhtalifiana maulama waliokuja nyuma hawa katika sunna ya kuzidisha hii katika hii as-salawatu librahimiyya. Je, inazidishwa sayyidina? Wala yattasi'u al-majalu al-an linufassila al-qawla fi dhalik. Muda pia haukunduki sasa hivi kupambanua maneno katika jambo hilo. Wa dhikri man dhahaba ila adami mashru'iyatiha, na kutaja waliokwenda kwamba kutokuwa sunna kuongezea hilo, ittiba'an li ta'limi nabii sallallahu alaihi wasallam alkamil li ummatihi, kwa kufuata mafundisho ya Mtume sallam yaliyo kamili alivyowafundisha ummati wake. Hina suila an kaifiyati salati alayhi sallallahu alaihi wasallam, wakati alipoulizwa kuhusu kumsalia, namna ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajaba amiran, akajibu hali ya kuamrisha, biqaulihi, kwa kusema kwake, faqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho wake. Kwa hiyo alijibu na huku anaamrisha faqulu. Anasema Sheikh Albani, walakinni uridu an anqula ila alqurra'i alkirami huna, lakini mimi nataka kunukuu kuwanukulia wasomaji watukufu hapa ra'ya al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi dhalik, maoni ya al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika jambo hili, bi'tibarihi ahada kibari ulamai Shafi'iyya, kwa kumzingatia ni mmoja katika wanawavyuoni wa maulama katika kibar, wanawazuoni wakubwa wa Kishafi'i, aljamiina baina alhadithi walfiqh, wenye kukusanya baina ya hadithi na fiqh. Alhafidh Ibn Hajar min ulamai Shafi'iyya.
Faqad shaa lada mutaakhiri shafi'iyya khilafu hadha at-ta'lim an-nabawi al-karim. Kwa hiyo imeenea mbele za hawa mutaakhiri Shafi'ia waliokuja nyuma kinyume cha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam mtukufu. Kwa hiyo kuongezea nini sayyidina, wanakwenda kinyume cha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala al-Hafidh Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad al-Gharabili صفحة 790 إلى 735 وكان ملازما لابن حجر، alikuwa ni mwenye kumlazim Ibn Hajar al-Asqalani. Qala rahimahullah, wa min khatihi naqaltu, kutokana na khati yake na nukuu. Wasuila ay al-Hafidh Ibn Hajar, aliulizwa al-Hafidh Ibn Hajar, amatta Allahu bihayatihi an sifati salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati au khariji salah. Aliulizwa kuhusu sifa ya kumsalia Mtume sallam katika sala au nje ya sala, sawaan qila biwujubiha au nadbiyatiha, ni sawa ilisema kwamba ni wajib hiyo kumsalia Mtume au ni sunna. Aliulizwa vipi, hali yushtaratu fiha an yasifahu sallallahu alaihi wasallam bisiyada, je, inashartiwa katika kumsalia Mtume kumsifu Mtume bisiyada, kaan yakula mathalan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad au ala sayyidil khalqi au ala sayyidi waladi Adama, au yaktasiru au atafupisha ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho, aongezee Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, au atoshelezeke tu kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mpaka mwisho. Wa ayyuhuma afdalu, na lipi katika hayo mawili ni bora zaidi? Swali hili aliulizwa nani? Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Wa ayyuhuma afdalu al-ityanu bi lafdhi siyada, kuleta lafdhi la hiyo sayyid, likauniha sifatan thabitatan lahu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni sifa iliyothubutu kwa Mtume sallam, au adamu al-ityani bihi, au kutoleta hiyo sayyid liadami urudi dhalika fil athar, kwa kutokuja neno hilo katika athari, halikuja neno la sayyid. Sasa je, nini bora, kulileta au kuliwacha? Mafhumu hadha. Aliulizwa al-Hafidh Ibn Hajar swali hili, je, ni bora kuleta lafzi la siada kwa kuwa ni sifa thabita ya Mtume sallam au kuacha ndiyo bora, sababu haikuja katika hadithi? Faajaba radhiyallahu anhu, na'am, ittiba'u al-alfadhi al-ma'thura arjahu, kufuata matamshi haya yaliyonukuliwa kutoka na Mtume ina nguvu zaidi. Wala yuqalu la'allahu taraka dhalika tawadhu'an minhu sallallahu alaihi wasallam, wala haisemwi kwamba eti Mtume aliwacha hivyo kwa tawadhu yake, unyenyekevu wake. Kama lam yakun yaqulu inda dhikrihi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alayhi wasallam, kama asivyokuwa akisema wakati akitajwa sallallahu alayhi wasallam. Wa ummatuhu mandubatun ila an taqula dhalika kullama dhukira, wakati umati wake ni sunna waseme hivyo kila anapotajwa. Lianna naqulu law kana dhalika rajihan lajaa ani sahaba, lau ingekuwa hilo lina nguvu la kuongezewa sayyidina lingekuja kutokana na masahaba, thumma ani tabi'in, kisha kutokana na tabi'in. Walam naqif fi shay'in min al-athar an ahadin min as-sahaba wala tabi'in lahum.
Lakini hatujui lolote katika athar kutokana na yote katika masahaba wala wenye kufuatia masahaba. Qala dhalika, aliyesema hivyo, maa kathrati ma warada anhum min dhalik, pamoja na wingi yaliyokuja kutokana na wao katika jambo hilo la sala, lakini hawakutaja kwamba watu waongezee sayyidina. Wa hadha al-Imamu Shafi'i a'la Allahu darajatahu wa huwa min akthari nnasi ta'dhiman lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Huu ni katika akthari nnas, wengi wa watu kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Shafi'i qala fi khutbati kitabihi alladhi huwa umdatu ahli madhhabihi, alisema katika khutba ya kitabu chake ambacho ndiyo nguzo ya watu wa madhahebu yake. Kitabu gani hicho? Kitabu gani ambacho ni nguzo ya madhhabu ya Shafi'i? Al-Majmu' Majmu' ni yeye ndio aliyeanza, alafu Imam Nawawi akamalizia Al-Majmu'. Allahumma salli ala, hata al-ummu pia ni nguzo katika vitabu vya Imam Shafi'i. Kasema vipi? Allahumma salli ala Muhammadin ila akhiri ma addahu ilayhi ijtihaduhu, mpaka mwisho alivyompelekea ijtihadi yake. Hakusema Allahumma salli ala sayyidina. Wa huwa qawluhu kullama dhakarahu adh-dhakirun, Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun wa kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun, wa ka'annahu istanbata dhalika min alhadithi sahih, kama kwamba Imam Shafi amelichukua hilo kutokana na hadithi sahih ambayo fihi subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi. Faqad thabata annahu sallallahu alaihi wasallam qala li ummi almu'minina, imethibiti kwamba Mtume sallam alimwambia ummul mu'minina Aisha radhiallahu anha, waraaha qad aktharat at-tasbiha wa atalathu, alimuona alikithirisha tasbih, kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, na akarefusha jambo hilo, akamwambia laqad qultu ba'daka kalimatin law wuzinat bima qulti lawazanatuhunna. Laqad qultu ba'daka kalimat law wuzinat bima qulti lawazanatuhunna. Fadhakara dhalik, nimesema baada yako matamshi lau yangepimwa na hayo uliyosema, lawazanatuhunna, yani ingekuwa kipimo ni sawa sawa. Fadhakara dhalik. Wa kana sallallahu sallam yujibuhu aljawami'u min ad-du'a, na alikuwa Mtume sallam akipendezewa na zile dua zilizokusanya. Jawami' min ad-du'a ni zile dua ambazo zimekusanya mambo mengi, kama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ni dua ambayo ni katika jawami'i ad-du'a. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ni katika jawami'u ad-du'a. Kwa hiyo hapa tunapata nini? Kwamba lafzi la sayyidina hili limeongezewa, haliko katika alfadh alizowafundisha Mtume, alivyowafundisha masahaba. As-salatu ala nabii sallam, hakuna sayyidina. Pia alimamu Shafi amethibitisha hivyo, Al-Hafidh Ibn Hajar amethibitisha hivyo kwamba hakuna sayyidina. وقد عقد القاضي عياض بابا في صفة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب الشفاء. Ameweka Al-Qadhi Iyad mlango katika sifati salati ala nabii sallam katika kitab Ash-Shifa, wa nakala fiha atharan marfu'an, akanukuu ndani yake athari marfu'a an jama'atin min as-sahaba wat-tabi'in, kutokana na kundi la masahaba na tabi'in, Laysa fi shay'in minha an ahadin min as-sahaba wa ghayrihim lafdhu sayyidina, hakuna katika athari yoyote katika hizo kutokana na Imam Ahmad min as-sahaba wa ghairihim, na wasiokuwa masahaba, hakuna lafdhi la sayyidina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin mpaka mwisho, hakuna sayyidina Muhammad. Minha hadithu Ali annahu kana yuallimuhum kayfiyata as-salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Ali ambaye alikuwa akiwafundisha namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayaqulu Allahumma dahiya al-madhuwat wa bariya al-masmukat ij'al thawabiqa salatika wa nawamiya barakatika wa zaida tahiyatika ala Muhammadin abdika wa rasulik alfatih lima ughliqa, mpaka mwisho. Kwa hiyo kati hii pia hakuna nini, hakuna ala sayyidina Muhammad. Wazaid tahiyataka ala Muhammadin abdika wa rasulik alfatih lima ughliq ونوامي بركاتك وزائد تحيتك على محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغلق. وعن علي أنه كان يقول صلوات الله البر الرحيم، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين. على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المتقين. الحديث هي pia hakuna ala sayyidina Muhammad, hii pia hakuna ala sayyidina Muhammad. وعن عبد الله بن مسعود أنه كان يقول اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على محمد عبدك ورسولك إمام الخير ورسول الرحمة. هي pia haina سيدنا. وعن الحسن البصري أنه كان يقول من أراد أن يشرب بالكأس الأروى من حوض المصطفى فليقل اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذرياته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه. Hii pia haina sayyidina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, haina sayyidina. Fahadha ma awtharahu min ash-shifa mimma yataallaqu bihay'ati as-salati alayhi an as-sahaba wa man ba'dahum. Hii ni katika aliyonukuu kutokana na Shifa katika mambo yanayohusiana na sifa au namna ya kumsalia Mtume sallam kutokana na masahaba na walio baada yao. Wadhakara fihi ghaira dhalik, akataja ndani yake mengineyo sio kwa hayo. Thumma qala Sheikh Al-Albani faqad warada fi hadith Ibn Mas'ud, imekuja katika hadithi Ibn Mas'ud annahu kana yaqulu fi salatihi ala an-nabii sallam, kwamba Ibn Mas'ud alikuwa akisema katika kumsalia Mtume sallam, Allahumma ij'al fadhaila salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin alhaditha. Ilikuwa akisema hivyo huyo man na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Alikuwa akisema katika sala yake ala nabii sallam, Allahumma ja'al fadaila salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin. Alhaditha akhrajahu Ibn Majah walakin isnaduhu dha'if. Hadithi hii isnadi yake ni dhaif. Wa hadithu Ali al-mushar ilayhi awalan akhrajahu at-Tabarani biisnad laysa lahu ba's, wa fi alfadh ghariba rawaituha mashruhatan fi kitabi فضل النبي صلى الله عليه وسلم لأبي الحسن بن الفارس. وقد ذكر الشافعية أن رجلا لو حلف لا يصلين على النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة. Wametaja Shafiia kwamba mtu lau akiapa kwamba atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kullama dhakarahu dhakirun, sio atamsalia Mtume kullama dhakarahu dhakirun, kila wanapomtaja wenye kumtaja. Wasaha an dhikrihi alghafilun, wakaghafilika kumtaja wenye kughafilika. وقال النووي والصواب الذي ينبغي الجزم به أن يقال, ile sawa ambayo inatakikana kuifanya tu sawa hiyo ni kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. قال الشيخ رحمه الله وقد تعقبه جماعة من المتأخرين بأنه ليس في الكيفيتين المذكورتين ما يدل على ثبوت الأفضلية فيهما من حيث النقل. Wamefanyia taaqib kundi la hawa maulama waliokuja nyuma kwamba hakuna katika zile sampuli mbili zilizotajwa inayofahamisha kuthibiti ubora katika sala hizi min haithu dalil, kwa kuzingatia dalili. Wa amma min haithu almaana, ama kwa upande wa maana, fal afdaliyatu dhahiratun fil awwal, ule ubora unadhihiri katika ile ya kwanza, sampuli ya kwanza kabisa ndiyo bora. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim. ثم قال الشيخ رحمه الله والمسألة مشهورة في كتب الفقه، مسألة هاني مشهورة katika vitabu vya fiqh. والغرض منها أن كل من ذكر هذه المسألة من الفقهاء قاطبة لم يقع في كلام أحد منهم. Asema lengo la masala haya ni kwamba kullu man dhukira, anna kulla man dhakara hadhihi almas'ala, kila aliyetaja mas'ala haya min alfuqaha qatiba, katika maulama wa fiqh wote, lam yaqa fi kalami ahadin minhum sayyiduna, haikutokea katika maneno ya mmoja katika wao neno sayyiduna, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, haikutokea hivyo. Walau kanat hadhihi ziyada manduba, ingekuwa ziada hii imesuniwa, ma khafiyat alayhim kulluhum hatta aghfaluha, isingejificha kwao wote mpaka wakaghafilika kiasi hicho. Wal khairu kulluhu fil ittiba' washarru kulluhu fil ibtida'. Hakusema hivyo hapa, naongeza mimi, wal khairu kulluhu fil ittiba' wallahu a'lam. Khairi yote iko katika kumfuata. Lakini wanasema wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Wazi eh?
Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Qultu, Sheikh Albani anasema qultu wama dhahaba ilayhi al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah min adami mashru'iyyati taswidihi sallallahu alayhi wasallam fi salati alayhi ittiba'an lil-amri al-karim wa huwa alladhi alayhi al-Hanafiyya. Aliyokuna nao al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah kutokuwa sunna kufanya sayyidina au kuongeza sayyid, min adami mashru'iyyati taswidihi sallallahu alayhi wasallam, kutomuongezea sayyid fi salati alayhi, katika kumsalia mtume, ittiba'an lil amri alkarim, kwa kufuata amri tukufu, faqulu allahumma salli ala Muhammad. Na hii ndiyo kauli ambayo wanayo Hanafia, huwa alladhi yanbaghi tamassuku bihi, hii ndiyo inayotakikana kushikamana nayo, li'annahu ad-dalilu as-sadiqu ala hubbihi sallallahu alaihi wasallam, sababu hii ndiyo dalili ya kweli ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni. Walidhalika qala al-Imam an-Nawawi fi ar-Rawda wa akmalu as-salati ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala Muhammadin ila akhiri hadhihi as-salati al-ibrahimiyya. Imam Nawawi pia athibitisha hivi ila akhir wifqa an-naw' ath-thalith al-mutaqaddim falam yadhkur fihi as-siyada. Imam Nawawi pia hakutaja katika hii asiyada ile sayyidina, pia hakuitaja. Wazi eh? Kwa hiyo haijuzu kuongezea lafzi la sayyidina katika salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadha wallahu alam.